Leo na kurudisha mwaka 2020, ulimwengu wa filamu na sanaa ulipata pigo kubwa baada ya kufariki kwa mwigizaji maarufu wa Marekani Chadwick Boseman aliyefahamika zaidi kwa kuigiza filamu ya Black Panther 2018. Boseman alifariki dunia tarehe 28 Agosti 2020 akiwa na umri wa miaka 43 kutokana na ugonjwa wa saratani ya utumbo mpana, colon cancer, ambao alipambana nao kwa siri kwa zaidi ya miaka 4. Chadwick Boseman alizaliwa tarehe 29 Novemba 1976 katika jimbo la South Carolina, Marekani. Safari yake ya kisanaa ilianza katika michezo ya jukwaani kabla ya kujitosa kwenye televisheni na hatimaye filamu kubwa za Hollywood. Alipata umaarufu mkubwa kwa kuigiza wahusika wenye historia na ushawishi katika jamii ya watu weusi kama Jackie Robinson katika 42 2013, James Brown katika Get On Up 2014 na Thurgood Marshall katika Marshall 2017. Hata hivyo, nafasi iliyomweka kwenye ramani ya dunia nzima ilikuwa ni kama T'Challa, mfalme na shujaa wa Wakanda katika filamu ya Black Panther. Filamu hiyo haikuwa tu burudani bali pia ishara ya fahari, utambulisho wa matumaini kwa Waafrika na watu weusi duniani kote. Kauli maarufu ya Wakanda Forever ilibaki kuwa urithi wa kiutamaduni, ikiashiria mshikamano na nguvu ya kijamii. Cha kushangaza, wakati Boseman akipitia matibabu ya saratani, aliendelea kufanya kazi bila wengi kufahamu hali yake. Alishiriki katika filamu kadhaa zenye mafanikio makubwa, akionyesha ujasiri na kujitolea kwa sanaa na mashabiki wake. Ujasiri huu ulionekana kama ishara ya msimamo wake thabiti na moyo wa kujitolea licha ya maumivu aliyokuwa akipitia. Kifo chake kilileta majonzi makubwa duniani kote. Mashabiki, viongozi na wasanii walimkumbuka kama mtu mwenye heshima, mnyenyekevu na aliyejitolea kuleta mabadiliko kupitia sanaa yake. Rais wa zamani wa Marekani Barack Obama alimweleza Boseman kama mtu aliyeishi maisha ya kweli na kutumia kipaji chake kuinua hadhi ya wengine. Leo hii Chadwick Boseman anakumbukwa si tu kama mwigizaji mahiri bali pia kama alama ya matumaini, uthubutu na msukumo kwa vizazi vijavyo. Urithi wake kupitia Black Panther na kazi nyingine za kisanaa utaendelea kuishi, ukimfanya kuwa shujaa wa kweli ndani na nje ya screen. Wakanda Forever. Mimi ni Hassan Magulumali na hii ni ripoti ya Media Wire Express.